Habari za asubuhi. Habari za asubuhi.
Nzuri.
Niko hapa kuwapa taarifa fupi ya tukio la linalodaiwa Mheshimiwa Mbowe Aikaeli Freeman Mbowe ambalo tumepata taarifa kwamba ameshambuliwa. Nataka kuwajulisha kwamba tarehe ya leo tarehe 9 wa 6 mwaka huu alfajiri ya leo nilipokea taarifa kutoka kwa mbunge wa kike viti maalum ambatana na dereva wa Mheshimiwa Mbowe kwa jina la Wilhard John Urasa miaka 34 kwamba Mheshimiwa Mbowe wakati akitokea eneo la Mideli kuelekea nyumbani kwake Area D, baada ya kufika nyumbani na kushushwa na dereva, wakati anapandisha kwenye ngazi kuelekea kwenye nyumba yake, nadaiwa alikutana na watu watatu waliokuwa wamevaa jacket. Katika watu watatu hao walimshambulia kwa kumkanyaga na mateke na hasa hasa kwenye mguu wake wa kulia. Walimshambulia na kaelekeza mashambulizi yake kwenye mguu wake wa kulia. Kutokana na taarifa hizo, majeruhi alichukuliwa kwenda hospitali ya Ntyuka DCMC iliyoko katika jiji la Dodoma, ambapo baada ya kufika hapo alilazwa katika wodi namba 4 katika hospitali hiyo, na ambako anaendelea kupata matibabu na hali yake inaendelea vizuri. Jeshi la polisi kutokana na tukio hilo linafanya uchunguzi wa kina bila kuacha chochote kupata ukweli na usahihi wa tukio hili. Hakuna kitu kitakachoachwa katika tukio hili. Ndugu wangu waandishi wa habari, nataka kusema tukio hili ni tukio kama matukio mengine na linachunguzwa na vyombo na jeshi la polisi. Kwa tukio hili pia lisitumike vibaya, lisitumiwe kisiasa au kwa njia nyingine yote ya kujiongezea umaarufu kwa kundi lolote, watu au mtu. Na wakati tukio hili linachunguzwa, ni marufuku kuingilia uchunguzi wa jeshi la polisi wakati linafanya uchunguzi. Eneo lile lina walinzi, lina majirani, tutapata maelezo yao kujua ukweli wa tukio lenyewe. Kwa hiyo waandishi wa habari, nataka wananchi kupitia kwenu wapate taarifa kwamba tukio lipo na linachunguzwa na hakuna kitu kitakachoachwa. Onyo ni watu kutumia tukio hili kama mtaji wa kisiasa wakati vyombo vya dola, wakati jeshi la polisi linafanya uchunguzi. Lakini pia tunaona kuna mitandao ya kijamii wanahamasishana kukutana kwenye ofisi za chama cha Chadema, wanahamasishana kukutana kwenye chama cha Chadema, kama ni nchini, kama ni mkoa wa Dodoma. Jeshi la polisi liko macho, na yoyote atakayekiuka sheria kwa mikusanyiko isiyo haramu, kwa uchochezi, kwa njia ya maandishi ambao hauzingatii sheria, atashughulikiwa. Tutamshughulikia kikweli kweli. Kwa hiyo ndio na rai yangu ni hiyo, jeshi la polisi lipewe nafasi yake ya kuchunguza. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, naomba.
Nzuri. Endelea vizuri.
Asante sana baba. Ndio.
Nzuri. Endelea vizuri.
Kiongozi,